Done ni maisha uliyopitia ghafla.
Ya, Done ni maisha ndopitia. Unajua mimi nimetokea Arusha, nimelelewa, nimezaliwa Mianzini, nimekaa kwenye block za udongo, nyumba za udongo. So nilikuwa tunaita block za udongo kwa sababu mbele ya mtaa wetu kuna mtaa mwingine unaitwa Soweto. Soweto ni watu fulani wa mashavu mashavu. Kwa hiyo wale walikuwa na block kabisa hizi za nani hizi za matofali. Kwa hiyo sisi hapa ili kutokujishusha sana tukaziita block za udongo.
Okay.
So tulikuwa tunaishi, nimeanza kuishi ghetto nikiwa kama la sita hivi la saba, kwa sababu nyumbani kwetu tulikuwa tuna chumba na sebule. Chumbani analala bi mkubwa, sebuleni alikuwa analala dadangu na mdogo wangu. Kwa hiyo mimi tayari nimeshakuwa siwezi kulala na dada. Nikaenda kuombewa kwa mabrother fulani, nikawa naenda kulala. Kwa hiyo nyumbani nilikuwa narudi kula tu. Kama siku nitalala nyumbani ni wale mabrother hawapo, kwa hiyo nachukua meza, ile meza ya katikati sebuleni.
Yeah.
I can imagine, sijui kama na nyinyi mnatafsiri kichwa changu hapa.
Meza fulani vya mbao nini imetulia.
Ya mbao unaiweka juu ya kochi, ukiweka juu ya kochi unatandika godoro lako chini pale. So that's how it is. Kwa hiyo kwenda na maisha na nini, baadaye tukaenda sasa kwenye Done ghetto huko.
Yeah.
Tunapiga misosi, tunachangishana. Oya una jero, una nini, una nini. Kuna siku unakata hata mwezi hujachanga hadi aibu.
Yeah. Lakini unakula.
Lakini unajua kwenye safari ya maisha nilishawahi kufundishwa na mamangu.
Yeah.
Akaniambia lazima uvumilie dharau, matusi, masimango, kila aina, kila kitu kama unataka kufika pale. Kwa hiyo sometimes unakula, unaona wana wanakusema kabisa, wewe unakula, yani inakuuma, lakini sasa unafanyaje? Una. So shout out kwa washikaji wote ambao tumekaa nao ghetto, tumefanya hivyo pamoja na maneno, lakini hawakunikataza kula. Na hata wangenikataza ningekula, sina option. So that's it. Maisha yametukaza sasa, yametufundisha kukaza, yani kukaza, yani haitakiwi unyonge. Yeah, that's how it is.
Na ndo vitu ambavyo vimemweka Ghafla strong wa miaka hii.
Yeah, I'm a gorilla man.